Bwana asifiwe. Salimiane hewani. Shukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambayo ameifanya, ibada ambayo imekuwa ya baraka. Binafsi nimekwisha barikiwa. Asante sana Healing Streams kwa kuleta utukufu na uwepo wa Mungu hapa. Asante sana mnenaji wa asubuhi, uliweza kunibariki. Kuwakumbusha ya kwamba tuwezi tukaepuka mapenzi ya Mungu, wala tuwezi tukaepa kila anapotuhitaji, hatuna lingine. Tukimakinika mapema na kujitoa kuwa katika makusudi yake na mpango yake, itakuwa kwa ajili ya faida yetu. Hauna haja ya kupata hasara. Bwana asifiwe. Hauna haja ya kupata hasara kupishana na Mungu au kupata majeraha ndio uje kwake. Inafaa uweze kufahamu ni nini mapenzi yake mapema na uweze kufanya hivyo. Maybe moja ya vitu ambavyo nilijifunza wakati mzee Cheprot alikuwa anafundisha, I also realize kwamba kumbe mimi na wewe tunaweza kupata hasara. Of course hiyo timu walipata hasara ya vitu vingi, walipoteza mali yao, kweli si kweli? Yeah, because dhoruba ilipokuwa kali na ilibidi waweze kurusha mali yao kwa maji kama njia ya kutaka kujiokoa. Na ombi langu nikasema, Mungu nisaidie, nisiletee watu wengine hasara, hasara ya amani yao, ya maisha yao, kwa sababu ya uchaguzi na maamuzi yangu. Na ya pili nikajiombea nikasema, Mungu nisaidie, sitaki nipate hasara ya maisha yangu, ya bidhaa yangu ama uchumi yangu kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Haleluya, haleluya. Na ninawatabiria asubuhi ya leo katika jina la Yesu kwamba usipate hasara, hasara ya uchumi yako, hasara ya maisha yako kwa sababu ya uchaguzi na maamuzi ya watu wengine. Na hiyo na tunakataa katika jina la Yesu. How many times do we suffer because of stupid decisions ya watu wengine na tunaumia sana maishani? Na hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunataka turudishe nyuma kwamba haina uwezo na nafasi juu yetu na juu ya uzao wetu katika jina la Yesu. Ninajua wale majamaa waliumia wakapata hasara kwa sababu ya uchaguzi wa Yona. Na vivyo hivyo hiyo inaweza ikatutokea katika maishani. Na ndio tunaweza kuomba asubuhi ya leo na tuseme hatutapata hasara kwa sababu ya maamuzi ya watu wengine, ama sisi pia maamuzi yetu isiletee watu wengine hasara. Ninajua kuna watu wanateseka maishani kwa sababu ya maamuzi mbovu ya wazazi wao ama ya watu ambao wangeweza kufanya maamuzi fulani na mambo yakabadilika. Haleluya. Asante kwa ajili ya huo ujumbe. Asubuhi ya leo nina ujumbe ambaye nimeitia kichwa, kuhifadhi kanisa lako ama familia yako. Kuhifadhi kanisa lako au familia yako. Vifungu vikuu katika injili hii ya siku ya leo ni kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 3. Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 3. Biblia inasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Narudia tena, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Alafu pia tutasoma pia kitabu cha Wakolosai, barua nyingine ya Mtume Paul, mlango wa 3 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Wakristo wenzangu, ni jukumu lako na jukumu langu kama mmoja wa washiriki wa kanisa hili na kama mmoja katika zile familia ambayo Mungu ametupa, tuweze kujitahidi kuhakikisha ya kwamba tumehifadhi familia, tumehifadhi kanisa.
Mungu alitukusudia tuwe na umoja katika kanisa. Alitukusudia tuwe na umoja katika familia. Na umoja ndio uhai wa ushirika au kanisa. Umoja ndio uhai wa familia yoyote. Nionyeshe familia yenye uhai. Nionyeshe familia yenye ufanisi ama inayonawiri katika hali zote. Nitakuonyesha familia ambayo iko na umoja. Na tujue ya kwamba Yesu katika kitabu cha Yohana mlango wa 17 na mstari wa 20 hadi 23, akiomba maombi ya mwisho akiwa katika siku zake za mwisho za kuwa hapa duniani, alituombea sisi kwamba tuweze kuwa na umoja. Kama wewe ni Mkristo, sehemu ama wewe ni mmoja katika sehemu ya jamii yoyote, ni wajibu wako kutunza umoja pale ambapo umezaliwa, pale ambapo unashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako utunze umoja wa kanisa lako. Ni jukumu lako utunze umoja wa familia yako. Na hiyo haiji bure. Na ndio sababu katika vifungo viwili ambavyo tumevisoma, pale ambapo Paulo anaangazia swala la umoja na ufanisi katika familia, tutapata vitu ambavyo ni muhimu mimi na wewe tuweze kufanya kama tutahitaji kuwa katika familia au kanisa ambalo linanawiri. Wakristo wenzangu, familia yenye umoja ni familia ambaye kila mmoja hufurahia kuwa ndani yake. Kukikuwa na umoja katika kanisa au familia, familia hiyo au kanisa hiyo itakuwa yenye kutamanika na kila mmoja. Lakini ni vizuri pia tujue, Wakristo wenzangu, kwamba umoja na ufanisi wa kanisa lipo mikononi mwa washiriki ama wenye familia hiyo. Asubuhi ya leo nataka niangazie vitu nne ambazo ni muhimu sana kwako wewe Mkristo, kwako wewe kama mwanafamilia, uweze kujitolea na kuchagua kufanya kama utahitaji kuwa katika familia au kanisa ambalo lipo ama liko na umoja. Jambo la kwanza, ndio familia au kanisa liweze kuwa na umoja, ni lazima wewe kama mshiriki ukazie mambo yanayotuhusu wote, sio tofauti zetu. Tukikazia mambo yanayotuhusu wote kanisani na sio tofauti zetu, hapo ndio tutakuwa na umoja na kuwa na kanisa ambalo litamfurahisha kila mmoja. Lengo langu moja katika mafunzo haya ni kwamba tuweze kuwa na kanisa lenye umoja, kanisa ambalo linatufurahisha zote. Lakini kanuni hizi pia zinaweza tumika hata katika familia ambayo unatoka. Shetani katika karne hii anapiga vita familia, anahakikisha ya kwamba watu hata wa jamii moja, wa familia moja waishi katika amani. And he knows kwamba kama familia haina umoja na haina amani, haiwezi ikafanya chochote, haiwezi ikafanikiwa, itakuwa limited katika kuwa kile ambacho Mungu anahitaji. Ndio nasema hivi, Wakristo wenzangu, vita ya shetani dhidi ya kanisa na dhidi ya umoja ya familia ni jambo ambalo anafanya usiku na mchana. Lakini mimi na wewe ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna umoja katika familia na katika kanisa, lazima tuchague. Semeni kuchagua. Kuangazia mambo ambayo yanatuhusu sote, sio mambo ya kibinafsi. Warumi mlango wa 14 na mstari wa 19, nitanukuu kwa sababu ya muda, inatuambia tuiangalie mambo yale yaletayo amani na yanayoleta tabia njema kwa kila mtu. Mkristo mwenzangu, ni lazima tukumbuke kwamba Mungu ndiye aliyechagua kutupatia hali tofauti. Tofauti zinaweza kuwa katika hali ya mazingira. Tunaweza kuwa na tofauti pia ya rangi.
Tunaweza kuwa na hata tofauti ya mambo ambayo tunapenda. Tunaweza kuwa na tofauti ya gharama, the way we minister. Tunaweza kuwa na tofauti kati ya vile tunavyoangalia vitu, lakini tofauti hizo hazipaswi kuwa sababu ya sisi kutokuwa na amani katika familia. Haipaswi kuwa iwe sababu ya sisi kutokaa na kufurahia umoja katika familia au umoja katika kanisa. Diversity should not be a reason why we are not one in a family. Diversity in terms of how we view things, diversity in terms of how we prioritize things should not be a reason why we do not have peace and cohesion in our family. Kitanye jein angro kwe joboiwek keter yoma mujani atien mebere kila mebere aboye maana amu kanisa. Yoma mujani aubiren mebere la mebere aboye maana amu kanisa. Kitanye jein angro kwe tuguk keter, lakini am terchino yono tobo tuguk nyengere kine ein ngere kine kila kimuja ketestai kibur amu kibagenge akolomyet. Asomok chamanik am kainetab Kristo. Mungu anapenda umoja, sio kufanana. Na tusitumie tofauti zetu za namna tunavyofikiria, ya namna tunavyoangalia vitu, ya namna tunavyofanya vitu, ya namna ambavyo tungependa vitu ziweze kufanyika, iwe sababu ya sisi kutokaa katika umoja na upamoja. Mungu mwenyewe, halo, na ndio unasikia unaona tumeumbwa kwa njia ambazo ni tofauti sana. Vitu tunavyovipendelea pia zinaweza kuwa tofauti sana. Lakini hata katika tofauti hizo zote, hizo tofauti hazipaswi kuwa sababu ya sisi kutokaa katika umoja. Mungu mwenyewe ambaye ndiye mwanzo wa tofauti za kimaumbile, tofauti za kimawazo, tofauti za kimazingira, anafurahia tofauti hizo, na hata katika hizo tofauti anataka sisi kama watu wake na watoto wake tuishi katika umoja na amani mahali pale ametuweka. God wants us to be united even in our diversity. Wakristo wenzangu, mara nyingi tofauti za kimawazo, tofauti za kimaumbile, tofauti za vipawa au gharama au uwezo wa ufanyaji au kutoweza kufanya mambo inakuwa jambo ambalo shetani hutumia kuondoa umoja na upendano katika familia. Lakini Mungu hataki hivyo. Mungu anataka watu wake waishi katika umoja, wakae katika upendano, maana katika hali ya kupendana yeye anaahidi baraka. Ukisoma katika Zaburi 133, Biblia inasema kama watu wa Mungu, kama familia, kama kanisa litakaa katika umoja, likae katika hali ya kuwa pamoja, God promises amwake baraka. Na anasema baraka zitatoka. Akatoa mfano kama vile ambavyo baraka mafuta ingemwagika kutoka katika kichwa cha Haruni, iteremke hivyo, ipite kwenye ndevu, iende kwenye mwili wote mpaka katika utozo, mpaka pale miguuni. Hii ni ishara ya kuwa tukichagua katika familia kuwa katika umoja, kuwa katika upamoja, bila kujali tofauti, tofauti za kimaumbile, tofauti za kimawazo, zote zote, wote tutaweza kubarikiwa. Wote tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nitumie mfano. Wakati kanisa, kwa mfano, waimbaji the Healing Streams Department wanapoimba na utukufu wa Mungu unakuja, zote tunahisi uwepo wake na amani yake inakaa mahali hapa, na zote, hata wale ambao hatuna neema ya kuitisha nyimbo, hata wale hatuna neema ya kuimba vizuri, tunahisi utulivu, tunahisi amani, tunahisi uwepo wa Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, tusikubali tofauti zetu Za kimaumbile, tofauti zetu za kimazingira iwe sababu ya sisi kutokaa katika umoja kama familia. Wacha nikukumbushe jambo moja. Mmoja kati ya vitu ambavyo hatuna uwezo wa kuchagua ni familia gani tutazaliwa. Lakini hata wakati Mungu ndiye mwenye kuamua ni wapi tunazaliwa, yatupasa tuweze kutafuta kwa hali na mali, kwa bidii, kwa juhudi nyingi, kwa maombi, wakati mwingine kwa kuvumilia, kutunza umoja ya familia. Because when we do that, we'll experience the blessings of God. Tunza umoja wa kanisa lako. Tafuta umoja ya kanisa lako, ya familia yako. Migogoro ni dalili ya kwamba umeanza kuangalia mambo yasiyo ya muhimu. Biblia huyaita mambo hayo katika Warumi mlango wa 14 na mstari wa kwanza hadi wa pili, mambo yanayotatiza. When we focus on things that please us as individuals against the things that should be of importance to every one of us, hapo kukakekwai tuguk che ing'ereche, kakekwai tuguk che ing'ereche chechek kityo, mebore tuguk che ing'ereche family kakibot. Yosakitestai komi kibagenge kanisa ndam family age tugul kiyokakwai biko tugul kokas tuguk cheeme kiname biko tugul am family. Lakini yokarib chi age tugul nyebo family kurub makutik chechechin kityonin makubal kalyetab family. Choose to look for things ambazo ni za familia nzima. Mokutekab family tugul mer mokutek chechekuk kityo. Na migogoro ni dalili ya kwamba kunapokuwa na migogoro, ujue ya kwamba hiyo ni dalili ya kuwa watu wanatafuta masilahi ya wao binafsi, sio masilahi ya familia nzima. Jaribu hii ya kutafuta masilahi yetu kama watu binafsi ni jaribu la kawaida kama wanadamu, kwa sababu binadamu kimsingi ni mtu wa kujitakia, ni mtu wa kutafuta masilahi yake mwenyewe. Lakini tunapokuja katika Kristo na kuwa wanachama katika familia ya Kristo, kunahitajika kutokea mabadiliko kwamba sasa sisi wanadamu ambao kimsingi tunapenda kutafuta maslahi yetu, tutaanza sasa kutafuta maslahi ya familia ya Mungu, kutafuta, kutaka kujua nini inampendeza Mungu na ni namna gani tutaweza kuwafikia hiyo. Wakristo wenzangu, tunapoelekeza nguvu zetu katika kupendana na kutimiza malengo ya Mungu, amani hutokea. Tunapoelekeza nguvu zetu, hata wakati tuna sababu ya kutopendana, hata wakati tuna sababu ya kutokaa na amani, when we choose to pursue love and forgiveness, at that point we will do that which will help the family to be united. Napokasania hulka za watu, matakwa na mitindo na njia za tafsiri, migawanyiko hutokea. Tunapoendelea kusema oh, hakuimba vizuri, oh, hakufanya vizuri, oh, mbona haikufanyika hivi kama vile unavyohitajika, unavyofikiria, itakuwa moja ya njia ya kuhakikisha ya kwamba familia haikai vile Bwana anavyohitaji. Jambo la pili, ili kuwe na amani na umoja na utangamano katika familia, chagua kupenda kanisa kwa moyo bila kujali mapungufu yake. And let me repeat this again. Chagua kupenda kanisa kwa moyo au kupenda familia yako bila kujali mapungufu yake.
Ikasema Yesu Kristo. Ukishagundua Mungu anavyotaka ushirika halisi uwe, ni rahisi kuvunjwa moyo na bonde lililopo kati ya matarajio na hali halisi kanisani au hali halisi katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuridhika na hali halisi badala ya kutia bidii kufikia matarajio ndio kile Mungu anahitaji. Sijui kama unanielewa Mkristo mwenzangu. Upungufu ni sehemu ya maisha hii. Mapungufu ni sehemu ya maisha hii. Zote katika familia tumepungukiwa kwa njia moja ama nyingine. Kanisa linaweza, na kanisa zote duniani, piga mstari chini ya neno yote, all churches ina mapungufu yake. Kila familia ina mapungufu yake. Kila binadamu ana mapungufu yake. Binadamu huwa na nguvu hapa, lakini hapa ana udhaifu. Hiyo ndio inaitwa ubinadamu. We will always be lacking in one area or the other. Ni Mungu tu ndiye mkamilifu. Ukamilifu ni swala la Mungu mwenyewe. Lakini duniani mwanadamu katika mwanguko, sisi husema katika theolojia ya kuwa the depravity of man is total. Upungufu wa binadamu ni kamili na ipo katika sehemu yote, sehemu ya mawazo, sehemu ya kunena, sehemu ya kutenda, sehemu ya kutafakari. Na ndio sababu ukiangalia katika amri 10 za Mungu, dhambi zimeweza kutokea katika sehemu zote za maisha ya binadamu. Si kama si katika mawazo. Ndio unasikia Biblia inasema na mtazamaye mtu sijui ameshazini naye tayari, ama angaliaye atamanie mali ya jirani yake. You see those things. Mapungufu katika eneo ya fikra. Wakristo wenzangu, ni kawaida ya kwamba ukiona hata ile familia umezaliwa ndani yake, wakati mwingine unaweza jaribiwa ukasema, laiti singezaliwa hapa. Ni kawaida ukimwona mume wako wakati mwingine ama mke wako, ukafika mahali unaona mapungufu kiasi kwamba unafikiria laiti singeolewa na huyu, singemuoa huyu. Hivyo ndio vile ilivyo maisha hapa duniani. Lakini ukishagundua kwamba hapa duniani tunatafuta vitu ambavyo vitatufaa zote, basi itakuwa hatua ya kwanza ya kuhakikisha ya kuwa unatoa mchango wako katika kuhakikisha ya kuwa familia au kanisa lako linadumu na kupanuka. Unaweza vunjwa moyo na migogoro. Unaweza vunjwa moyo na unafiki wa wanachama katika familia, au kutokujali kwao, au kuonekana kwako kana kwamba haufai kwa sababu wewe si kama fulani, labda katika kutumika kwa vipawa au gharama au talanta. Badala ya kushangaa, lazima ukumbuke kwamba kanisa lina watu wenye dhambi ikiwa pamoja na wewe. A church is a composition of people, of sinners. Na mmoja ya hao wenye dhambi ni wewe. Sema ni mimi. Mimi. Hata kama ukubaliani nayo, take it further. Kanisa ni mkusanyiko ya watu wenye upungufu. Upungufu wakati mwingine katika sehemu za matendo, Kusema, kutenda na sehemu mbalimbali kama hiyo. Siku utagundua ya kwamba wanadamu wana mapungufu, itakuwa hatua ya kwanza ya wewe kujua namna ya kukabiliana na changamoto za kuhifadhi umoja wa familia au umoja wa kanisa lako. Sisi zote tuna upungufu. Acha niwapeni mfano. Kuna huyu mwanamke aliyepatikana akifanya tendo la ngono, akapelekewa, alipatikana peupe, akapelekwa kwa Kristo. Alafu alipofika pale watu wakamwambia Yesu kile alichopatikana akifanya. Then Yesu akawaambia, baada ya kutafakari kwa muda, kama kuna mmoja hapa kwenu ambaye hajafanya dhambi, awe wa kwanza kumrushia jiwe. Akaendelea kuandika, na alipoinuka juu akapata wote wametoweka. Akamuuliza yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Of course alimalizia kumwambia ya kuwa enenda na usifanye dhambi tena. Wakristo wenzangu, ni mara ngapi tunavunjwa moyo na matendo na tabia ya watu katika kanisa, maisha yao ambayo haiambatani na the standards that we know the Bible says. Yet friends, it is easy for us, ni rahisi kwetu kuweza kuangalia wengine upungufu zao, kutokufanya kwao, kutofikia viwango ambavyo tunahitaji wafikie, labda na wakati huo huo tukawa tunajisahau sisi wenyewe, tukasahau mapungufu ambayo sisi wenyewe tumo ndani yake. Church, kwa siku nyingi nimekuwa Mkristo hivi sasa. Jambo moja limenishangaza ni kwamba kila ninapoona watu wanawahukumu na kuwashutumu wengine na kuwataka watolewe nje, unapowatathmini wao wenyewe pia unaona mapungufu yao. Kila ninapoona mapungufu kwa mke wangu, kwa watoto yangu, I also see me mapungufu nilionayo, na naanza kuona jinsi ninavyohitaji huruma, huruma ya Mungu, neema ya Mungu na hata huruma kutoka kwa watu katika familia yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuacha kanisa eti kwa sababu ya watu ambao wana mapungufu, yatubidi, inatufaa ikiwa tumekomaa kukaa na kutafuta utatuzi wa masuala hayo. Hata kama hukusema amina, umenisikia. You striving to find perfect people in this life is an effort in futility. It is impossible in this life. But we strive to work on our character to reflect the character of Jesus Christ. And he himself is an example. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, je, kanisa ni mahali pa watakatifu au kanisa ni mahali pa wenye dhambi, wenye dhambi ambao wanatafuta rehema na neema machoni pa Mungu ili wafanyike watakatifu kwa kumpokea Kristo? Ni swala ambalo linatatiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuacha kanisa, tunapaswa kukaa na kutafuta utatuzi. Yesu alikaa na Yuda Iskarioti hata wakati alijua alikuwa msaliti. Alitumia muda wake kumwombea, alitumia muda wake kumwongelesha. Kuacha kanisa lako kwa kuvunjwa moyo ni dalili ya uchanga. Kuacha na kudharau familia yako kwa dalili ya vitu au tofauti ni ishara ya uchanga. Tunahitajika kuhakikisha ya kuwa tunatoa mchango wetu katika kuhakikisha tunahifadhi. Semeni kuhifadhi.
Kuhifadhi. Kuhifadhi familia. Leo wengine wenu mkichagua kuangusha familia, unaweza angusha leo. It's always a matter of choice. Ukitafuta sababu ya kutaka kuangusha familia yako leo hii, ama uache hiyo ndoa, ama ivunjike leo hii, inavunjika. Kweli si kweli? If Jocelyn my wife anatafuta sababu, of course sorry hayuko hapa. Lakini akiamua kwamba anataka kutafuta sababu ya iumane kwa hiyo ndoa yetu, itaumana. Mimi pia nikiamua nitafute vile nataka iharibike, sitaharibika. Mimi hupenda kusema, narudia hapa, ukitafuta sababu huwezi kosa sababu. Strive to look at the bigger picture. Semeni picha kubwa. Picha kubwa ya mambo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Groucho Marx. Groucho Marx alisema asingetaka kuwa kwenye chama chochote ambacho kingemuingiza ndani. Kama kanisa litakuwa kamili kukutoshelesha, ukamilifu huo huo utakuondoa kwenye ushirika kwa sababu wewe si mkamilifu. Wacha nifanye iwe rahisi. Kwa kweli, kama tungetaka tukue na watu ambao ni right pekee hapa, wakamilifu pekee, hata wewe haungefaa ukuwe hapa, ungekuwa ushatoka. Ungekuwa mmoja wa wale tumekwisha ondoa. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 na mstari wa 23 Biblia inasema, na wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na neema ya Mungu. Hello. We are all in need of God's grace and love and favor because we have run short of God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Katika fikra zetu, katika mawazo yetu, katika matendo yetu, wote tunahitaji huruma na neema ya Mungu. Lakini basi hiyo ni ruhusa ya kuishi kubaki katika maisha ya dhambi? Hapana. Na ndio Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 17 inasema, na wakati mtu amekuja kwa Kristo anakuwa kiumbe kipya. But never should the fact that Christians are found lacking in one way or the other be a reason why you want to run away from the Christian family, from your Christian family. Because even when Paul is saying, even you will be found lacking or wanting in one area or the other. Bwana Yesu asifiwe. Ati ukamilifu huo huo ambao tunataka ungekuondoa wewe kwenye ushirika, kwa sababu wewe binafsi pia si mkamilifu, umepungukiwa. Wangapi wamepungukiwa kama mimi? Na tunahitaji neema na huruma ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. We are all sinners in one area or the other. Justified not by words, but by actions, but justified by grace ambayo tunapata kwa Mungu. Jambo la tatu, tuhifadhi. Labda kabla nimalize pale, jua watu wenye wako kanisani ni watu ambao Mungu bado anawafix or still working on them. Kuna watu ambao bado wanang'ang'ana upande huu na wamefaulu upande mmoja, lakini safari imeanza. Naongea na watu ambao wamevunjwa moyo kwa sababu ya matendo na maisha ya watu fulani wajiitao Wakristo. Leo hii una uchungu moyoni mwako ama una mpango ya kuacha kanisa kwa sababu ya watu wajiitao Wakristo, lakini hawajafikia. Hawajafikia. Friends, you will never find a church hapa duniani ambaye ni mkusanyiko, wacha nikwambie, not even katika kanisa ambalo limekuwa linajitangaza kuwa ndio kanisa la pekee Linahubiri injili ya ukweli, The Holiness and Repentance Church. Ninapoona ndani, naona wakora fulani ndani, naona watu ambao wanahitaji neema ya Mungu. Hawa we halo, si hata wewe unaanza kuona watu wanapiga na kusema vile wao ni right and righteous, lakini ogegena ritcle ikas rartaet akitoimaina koman kolong'oche kandoindetab Mungu lachek tugul kemeche toretetab yein maunyoto. Wacha nisende sana, but naweza kuwa na confessions naweza make ya watu ambao mara nyingi nimeona wakijiextol, lakini ukiangalia unaona mapungufu pia katika maisha yao. Na ndio napenda hiyo umati walipoambiwa kama kuna mmoja kati yenu hapa hana dhambi, akuwa wa kwanza kurusha mawe. Dhamira zao ziliwaonyesha maisha yao, matendo yao na vitu ambavyo vilikuwa zinagongana na amri, na wakashika njia moja moja, wakaenda wakamwacha mwanamke waliyekuwa wanamhukumu. Labda hiyo ndio tunahitaji zote, ili tuweze kurudi msalabani pale pa kupata huruma, neema na msamaha kwa mambo ambayo mara nyingi yanaweza kuwa ya siri, watu hawajui, lakini wewe mwenyewe unajua, hata wakati unawahukumu wengine ambao unafikiria wana dhambi kubwa kuliko zao, na mara nyingi kwa sababu ya kuathiri kanisa. Jambo la tatu, kataa kusikiliza masengenyo na kusengenya wanafamilia ama washiriki wenzako. Masengenyo na kusengenya ni moja ya vitu ambavyo huharibu umoja, ufanisi na maendeleo ya familia yoyote, kanisa lolote. Nyingi za makanisa zinazopunguka, zinazoathirika kupoteza watu, nyingi za familia ambayo haina amani leo hii ni kwa sababu ya masengenyo au fitina. Fitina huangusha familia, huondoa umoja katika familia, na ni moja ya vitu ambavyo Wakristo wenzangu tunaopenda kanisa letu, tunaopenda familia, yatupasa tuepuke. Sema kuepuka fitina na masengenyo. Fitina na masengenyo huangusha familia, huathiri umoja wa familia au kanisa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Warumi na kitabu cha Mithali 17. Mithali 17. Mithali. Kitabu cha Mithali mlango wa 17 mstari wa 4. 17 verse number 4. Mwandishi anasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Ulimi wa madhara. Pia utapata neno katika kitabu cha Yuda mlango wa kwanza na mstari wa 19. Kusengenya ni kusema habari ambazo haikuhusu wala hauhusiki kusuluhisha. Wakristo wenzangu, usisikilize masengenyo na kueneza masengenyo. Masengenyo na fitina ni baadhi ya vitu ambavyo huharibu familia yoyote. Itaondoa umoja ya familia, itaharibu afya na maendeleo ya familia yoyote. Ni huzuni kwamba katika kundi la Mungu majeraha makubwa kutokana na kondoo au washiriki wengine kuwaumiza wengine. Let me tell you, hakuna jeraha linaloumiza kama jeraha la mwanafamilia. Hakuna jeraha linaloumiza kama jeraha lililosemwa na mshirika mwenzako, mwanachama wa kanisa ambalo unashiriki pamoja. Naomba, nasimama mbele yenu Wakristo wenzangu, tuepukane na fitina na masengenyo katika kanisa. Masengenyo katika kanisa huathiri, huharibu.
Umoja na nguvu ya kanisa lolote inasababisha majeraha na maumivu ambayo huwa ni magumu sana kupona. Haifai tusengenyane kama Wakristo. Haifai tusengenyane kama wanafamilia. Familia inayodumu, familia inayokuwa na umoja ni familia ambao wanachama wake wanaepukana na jaribu la kusengenya au kufitini mmoja. Wengi wa watu ambao wametoka kanisani ni watu ambao wameumizwa na fitina ya Wakristo wenzao. Why should you hurt your sister in the Lord? Mbona umuumize dada yako, ndugu yako katika Kristo mnaishiriki pamoja? Kama una jambo na yeye, Biblia inasema nenda ukaongee pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So fitina hufanya familia isikue, masengenyo. Na hii ndio njia ya kukabiliana na watu wa masengenyo. Akikuja akikwambia jambo, oh dada yako, oh ndugu yako, nilisikia akisema, mwambie okay, umesema hivyo, wacha nimpigie simu nimwite akuje. Utasikia mara nyingi anasema hapana, mimi tu nilikuwa nakuambia hii maneno. Hii maneno tu ni mimi na wewe tu, siambie mtu mwingine tena. Chana. Inasikitisha, kando na hizo dhambi kubwa zingine nyingi tumeacha, dhambi ya fitina, dhambi ya masengenyo ndio baadhi ya mbweha wadogo wadogo inayoharibu kanisa, inayoharibu kanisa, inayofanya kanisa isinawiri, inayofanya wandugu hawakuli pamoja, wasalimiane. Huyu pepo wa fitina amefanya makao katika makanisa. Huyu pepo wa masengenyo, that a brother talks ill of another brother, or that a sister talks ill of another sister. Yet they are members of the same church. Wanaweza kuwa wanachama katika ushirika wa kuimba hapa, badala ya kushangilia kipawa na gharama na talanta ambayo dada ako nayo, badala yake anaongea na mshirika wa kanisa lingine, anaongea na mshirika wa familia ingine kuhusu dada yake, kuhusu ndugu yake. Sadly, even blood sisters or blood brothers. Wakristo wenzangu, tumkamate huyu mbweha wa fitina, huyu ambaye husababisha kuwe na chuki, uadui na uadhiri umoja na ushirika katika familia, aweze kutoka nje katika jina la Yesu. Choose not to participate katika fitina na masengenyo, ewe Mkristo, especially inapoguzu ndugu na dada yako katika Kristo. Sisi ni familia moja, tumefanyika familia kwa jina la Kristo. Na kama kuna familia ya ajabu, wakati mwingine inashinda familia hata ya damu, ni familia ya kanisa. Halo, hii ni familia yako. Hii ni familia, familia inayoshinda mara nyingi hata familia ya damu. This is where you get true friends. This is where we should get true friends, true comforters. Watu ambao wanaweza kushiriki na wewe katika dhiki yako, katika mateso yako na pia katika raha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio familia ikuwe thabiti na imara. Yafaa tuepuke fitina, kugonganisha ndugu na ndugu, kugonganisha dada na dada, kusema kwa ubaya kuhusu ndugu au dada, mwanafamilia mwenzako. This is your God-given family. Embrace it. Make sure you participated in keeping it intact. Make sure you make your contribution in terms of making sure that the family is intact, kwa kuepukana na fitina na masengenyo. Jambo la mwisho, familia iweze kwenda mbele, iweze kuwa na umoja, chagua kuwaunga mkono viongozi wako, viongozi wa kanisa, viongozi wa familia yako. Purpose and choose to obey them. Biblia katika kitabu cha Waebrania 13 Waibrania mlango wa 13 na mstari wa 17 inasema yafuatayo: watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. I don't know version zingine zinasemaje, but those of you who like reading, find time to read other versions including the Sabaot version, uone kile ambacho inasema kuhusu hilo swali. Ni dhahiri shahiri kwamba hakuna viongozi wakamilifu, lakini Mungu huwapa viongozi majukumu na mamlaka ya kutunza na kuongoza watu wake. Mungu ndiye mwanzilishi wa uongozi, na yeye anapochagua watu kuja uongozini haimaanishi amechagua malaika, anachagua watu wenye mapungufu. Lakini hata hivyo, katika mapungufu yao hawa Mungu anawapaka mafuta ili waweze kuwaongoza au kukuongoza kutekeleza majukumu na mapenzi ya Mungu.
Naomba nisome hivi. Okonyit kandoikwok angorube kiyemwoe ichek cheribok angonget le maketebe ng'alek kuruptagei ak ishoni. Yo kokonyit kandoicho makuye ishonutikwa amu ng'arakwek. Nda yo kamokonyit kuuit neishet amebere makiyekto ki.
You can dig further that to understand the meaning of that.
Makuyetiecho.
Mebere magietiecho. Kale maje tos nenyon kekonyit kandoik. Kikwae inde kwe biko alake amkasote ile chache kikase manyon. Lakini inyingo itaichiche kangabe mani. Kanisa, ni kweli kwamba hakuna viongozi wakamilifu, lakini Mungu huwapa viongozi majukumu na mamlaka ya kututunza. Na wakati tunakataa viongozi, tunakataa uongozi, we will have rejected God himself who raises leaders. Napozungumzia viongozi, viongozi katika familia, viongozi mahali pako pa kazi, irrespective of their weaknesses, God has given them power and authority over you. Na tunaambiwa ya kwamba tunahitajika kuwaheshimu ili wafanye kazi ya kutuongoza kwa kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza unatia, unafanya, wakitangaza anasema Jumatano wewe ndio unakuja kufagia, alafu unapokataa kuja. You know it makes a time. Mtu anakaa mwana time niende kwa kasi nyata kasi biko akamwoji la kwani sheni baraje kuko bugis makwani. And for those of you even who are in authority elsewhere, it hurts so much to be a leader of people who do not obey you, who do not follow instructions. Biko che ngimwochi ngal makase. Masonye cha yoge mwochi le kwet ngalek kamakasu. Hey, ndo wazee wenye mko kwa nyumba, of course wengine hawana picha, wanasema there is an English saying, wanasema, nitageuza Kiswahili, nasema hujawahi lea mtoto mpaka ulee kijana, a teenager.
Mwapis.
So of course naweza kana naambia, lakini si hata hao wadogo siku hizi unamwambia kitu na anakataa kufanya, si inaumiza sana. It's even worse for a teenage. Sasa msichana vile anaona hata yeye umbo lake linaanza kupanuka, ndio mwaji anginyilinga, unasikia hasira ingine ikikuja ile mbaya sana ama because as an authority unajua ni nini nafaa mtoto, lakini wakati huo kakasnyeunye ikunyi barbar, kakasnyeunye ikunyi selwo, kakasnyeunye mengeti nying mebo yos kogo, lakini ikata ng'alek chematechu mebo kukimingeri koroni kenyisiek chechong ak ikochen kwe kandoindengung nyo kakatin ng'wong la meweche imokyindosi keshi.
Lakini okay, yokapo ng'alechutu kul. Yokapo ng'alechutu kul kot kakwek gogo. Kot sich kinyi lego ikas sasa ng'wonindo nye inyoru yo kiyoteng'ung. Lekwenyi kikanap kenyisiek arok ata tisap ndo kwek chebeni mamo. Ndebore mwochi kemwochi ama ng'wonjin kot ng'wanit kole. Bwana Yesu asifiwe. Manda mangwa. Manda mangwa. So Wakristo, popote penye tumepewa watu wa kutuongoza, let's respect them. Hata hiyo chairman ya ukoo yako ni kiongozi. Chairman ya familia yako ni kiongozi. Chairman ya mama, kiongozi ya mama, hata kama wewe uko na PhD na umekuja hapo chini, hata kama kiongozi yako hana PhD, Mungu amempaka mafuta ya kuwa kiongozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa unaanza kusema oh, hata hii kiongozi yangu hajasoma akafika mahali. God chooses people and puts them in authority. Hata omengete A, E, I, O, U, the vowels yoke kakutonienyin kwek kandoindengung ikonyit. Ikonyit.
Amen.
Mama mkwe is another leadership. Ikonyit.
Amen.
Baba mkwe is another leadership. Ikonyit.
Amen.
Baba na mama is another leadership. Ikonyit. Pastor na mama kanisa is another leadership. Ikonyit.
Amen.
Mkubwa ya vyombo na mixed ya Healing Streams yokamwa kuna kuja Jumapili uimbe. People who obey wanahakikisha wamefanya hivyo. And we are told we are supposed to do that. And when we do that, kanisa na familia inanawiri sana. Sasa hata hiyo muungano ya familia yenu zilianguka kwa sababu ya kiburi yako na kutosikia. You can imagine your brothers. Wewe ndio kijana mkubwa na umeambiwa uite mkutano ya familia na unakataa kuja. What happens to that family? Family inaaibika. Ndio wakati kuna sherehe ama matanga, mnaanza kutoa nguo hadharani, watu wanashangaa. Mko na matumbo kubwa na matai, lakini ile vitu mnaongea hapo watu wanashangaa. Enyoru yo mache kimute chepto kako kata kemwa biik kole ei. Leo kayanyo. Bwana Yesu asifiwe. Semeni kutii uongozi. Kutii uongozi is as simple as doing what they tell you. Mungu hubariki kanisa iliyo na umoja. Tunalinda ushirika kwa kuwaheshimu wale wanaotutumikia kwa kuongoza. Wachungaji wanahitaji na viongozi wetu wanahitaji maombi yetu. Wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kushukuriwa na wanahitaji kupendwa pia. Haleluya. Hey, kanisa nisalimie mkono hewani. Wale Mungu amewaweka katika uongozi wanahitaji kuombewa.
Amen.
Mara ya mwisho uliombea kiongozi yako ni lini? Ama siku zote wewe ni malalamiko na mashtumu peke yake? Oh, hata hii timu hawajui kuimba. Did you ever pray for them? Did you ever lift them before God? Did you ever bless them? Kwamba Mungu watakapokuwa wanatumika, ama hata unakaa hapo chini unanilaumu injili sijui imekaaje. Have you ever taken time to pray for me that Mungu anipee ujumbe ya kusema yenye itakuza maisha yako? Ama ndio Paulo akasema ombea na sisi tulio katika uongozi. Viongozi wanahitaji kiongozi, mume pia ni kiongozi. Ni siku gani mama ulipiga magoti ukaombea mume wako kama kiongozi, ukasema Mungu sandani nyikikono nyikandoindetab kai ikochi ng'omnotet ak kimnatet yechone ole imite ndaika koto murmurok chomyote chobarengma akoto kuta chomyote chobo petoi am kainetab Yesu kochi sandenyu kwe kandoindet nekaram yemakokochi kaita kitangasan kama mimi. Did you ever pray for them? Hallelujah. Mtandao wako peke yake ndio uko nayo, unajua mingi na mashutumu, lakini kuwaombea hakuna. Pray for leaders. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu Kabondi, yeye ndio kiongozi, kumlaumu na kumshutumu haisaidii. Bado ako na miezi yake 9 ama ngapi? I know it's a hard one. Huyu Uhuru Kenyatta huyu, labda wewe ni mtu wa kieleweke ama ODM, you have a problem with him. But you know what? God ndio hupeana watu katika uongozi. The best thing you can do is to pray for them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni hii, kwa sababu hawa ndio Mungu amewapewa katika uongozi na tusipowaombea Maamuzi yao yatatuadhiri kwa njia moja ama nyingine, tupende tusipende. Madeni ya China inatunyonga haitunyongi? So iwe ulikuwa ya ODM, una uchungu unasema wataumia. Tukienda kununua maziwa, mafuta 145 shillings lita moja, wanauliza wewe ulikuwa ya Jubilee ama ulikuwa ya ODM?
Anan
Mambo ya walimu ya tiba na vitu zingine inachagua ni gani ni gani. Walimu mmejipanga, mko tayari? Are you going?
Wako unskilled.
And you guys are unskilled. And it's all about people we lift into leadership. People who do not look at the bigger picture. People who are driven by self-interest. People who don't look at things holistically. They look at their own desires. And when they make decisions, we all suffer. That's why Bwana Yesu asifiwe. Mlipolazimishwa na serikali, mkasukuma motion, a man of course I have issues with me, hata si mwalimu. And you chose, and they manipulated you. You are driven by self-interest now. It's now taken to another step. You are unqualified and professional. Now you need to be made professional. They have declared.
For 30 years. You are made professional for 30 years.
Bwana Yesu asifiwe. It's all about leadership. Because hatuonangi hata viongozi na macho ya Mungu. Tunaona katika mitazamo ya either kabila, jamii. Hata chito nyeseye korotik ambao kule bora jone arengu mwele nyota.
Are.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusihi leo upokee wajibu wa kulinda umoja wa kanisa ambaye Yesu alinunua kwa damu yake. Nakusihi leo katika jina la Yesu, mzigo wa kuhakikisha ya kwamba kanisa linaenda mbele ikujie katika jina la Yesu. Mzigo ya hii kanisa kujaa, mzigo ya watu kuingia ndani, sio ya watu kufukuzwa kutoka nje kwa sababu ya matendo yako, ya matamshi yako na kukaa kwako. Mzigo ya kuhakikisha ya kuwa popote penye Mungu amekuweka, hiyo familia ya ukoo, ya nyumbani, ya kanisa, kwamba utatoa mchango yako ikuwe imara. Hata ngando usi kikuko le ukisichiu ngando uko amatole u ngaptupa mpango kamkaptama goman. You cannot change that. You might disagree, but amala kucho ungu bango ngala kwebe. Lakini kamwai kile, you can still see her, treat her as your mom. Because she is your mom. Lakini mana mala ke chongu bango eta ke ipungu mako de la pata bere ne kwebe. Huyu kicha Mkristo. But kamwana there is a way you can still treat her. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kigin suman toros ko mana suman ke shamli kumama kan sing.
Amen.
Ikasesi. U kiongozi noto. U kiongozi noto. Hallelujah. Kesake tuguk cheteche kanisetab Kristo. Ngoro tuguk chebute. Angala kichukum chepkomat kinyong mama yetu mala mataketuptos bak. Come on, break the circle. Break the circle. Plant a seed to change things and make things different. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yanda kinenden, wacha nimalizie kwa kusema hivi. Ukitafuta kinenden, ni uswe kinenden. You'll always find it. Hata ya kutoka kwa Mungu utapata. One can be this: why do the righteous suffer? It's a question you'll never get an answer. Why God sometimes allow people who love him to suffer? So hii inaweza.